Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Wairimu, Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Umbali huu nimemwona akitenda, anazidi kutenda, anazidi kushuka, anazidi kunisaidia katika yote ambayo pengine hata sikumwambia akaweze kunisaidia. Yeye anaangalia tu, anaona let me help this one, kwa sababu ni muhimu akaweze kusaidika, kwa maana anafanya kazi yangu, anatenda kazi yangu. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa kuweza kupata hata muda kama huu, siku kama ya leo, kuweza kusimama hapa mbele yenu, kuweza kushare kile ambacho Mungu aliweka ndani yangu, na iko katika lile neno ambalo Mungu alinipatia. It was quite detailed kwa sababu ilikuwa inaguzia story kadha wa kadha, lakini ile ambayo ningetaka tushike sana leo ni iko katika Second Chronicles chapter 23. Second Chronicles 23. Second Chronicles chapter 23. Na kichwa cha ujumbe ni God's timing is the best. Is always the best. God's timing is the best. Na hapa kuna story ambayo ningetaka tukaweze kuguzia, tukaweze kusikia, maana kitu najua ni kwamba hakuna mtu ambaye hapendi kusikiza story, na reason behind this is because people tend to remember a story. Ukasimama upeane speech na pengine hakuna story katika ile speech, chances are majority of the people that are going to leave that gathering, ukiwauliza yale mambo waliguziwa wakashika, hawatakuwa wameshika sana kama pengine palikuwa na story attached. And here is a story that we get to read and we get to understand what it is that God wants us to learn. As I mentioned, it's God's timing is the best. That is the heading. And you're reading from the book of Second Chronicles chapter 23. We're going to read from verse 1 all through. And I believe God is going to help us. He's going to enable us to understand what is it that He wants us to understand today, in this particular day. Why is it that He has allowed us to see yet another day, to gather yet again, and to be in a position to hear His word? Ni nini hiyo anataka kutufundisha? Tukaweze kuomba kabla tukaweze kuingia katika neno, ili tukaweze kuisoma tukiwa wa kuongozwa na Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, mshauri, mwandani wa karibu, akaweze kutusaidia tukasikie kile ambacho Mungu anataka tukaweze kusikia siku ya leo. Na tukaweze kuomba. Dear Heavenly Father, we come before your presence this particular afternoon with thanksgiving in our hearts. You are almighty and all powerful, there's none like you. Hakuna, hakutakuwa mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu utendaye, ni Mungu ushukaye, ni Mungu huwa anazungumza nasi kwa njia yoyote ile ungehitaji tukaweze kusikia neno lako. Na siku ya leo Baba, umeniteua nikaweze kuweza kushare hili neno. Wacha nisionekane, wacha nisisikike, bali wewe ukaonekane, wewe ukasikike. Wote ambao wataweza kukumbuka hili neno watakumbuka ya kwamba Mungu aliwazungumzia siku ya leo kuhusu jambo fulani wa fulani. Wataweza kukumbuka ya kwamba kama ni kuonywa, wameweza kusikia na wameacha zile tabia ambazo zilikuwa hapo awali, zile zilikuwa zinawaondoa katika wema wako. Kama ni kufuata njia fulani wamekuwa wakifuata na umefurahishwa nao, hakika utazidi kuwasaidia kufanya vile. Mimi naamini ya kwamba huwa hauachilii jambo just for the sake of kuachilia. Hapana, huwa unaachilia your word at a timely season, a timely message for a timely season. A day like today is when you want us to hear what it is that you've released, Lord God. Help us, Lord Father. Help us hear you. Help us understand scripture. I remember last week you mentioned that at times you get to read word, but You do not understand it. And you opened up, Lord Father, the people, Lord Father, that were in that gathering, and they were in a position to do what? To remember, to understand the scripture. Let us be in a position to understand this scripture that you've released unto us. In 2 Chronicles 23, let us hear what you have to say. It is in Jesus' name we pray and believe. Amen. So this is the word that God released. God's timing is the best. God's timing is the best. Second Chronicles 23, tutaanzia kusoma tukasikie kile ambacho Mungu anasema. Lakini ningetaka kabla tuingie katika hiyo Second Chronicles 23, let me give you a brief background. I mentioned that I got several scriptures that were leading towards the direction of Second Chronicles 23. And this is what I mean. Ukiangalia hapo nyuma kidogo katika Second Chronicles chapter 20, around 20, 21, yeah, chapter 21, kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaongoza nchi kule, ambaye alikuwa anaitwa Jehoram. Na Jehoram alikuwa amewekwa mahali pale na alikuwa na miaka 32 ambapo aliweza kuingia katika kingship. And he reigned in Jerusalem for 8 years. Lakini mimi ningetaka ukumbuke hapo, sometime last year we read this, and I'd like to give you a refresher. We read of this guy ambaye alikuwa anaitwa Jehoram. Na Jehoram alitenda mambo chukizo mbele za Bwana. Na this guy continued a step further, akaweza hata kuua wale ambao walikuwa wanaitanishwa nao, kwa sababu alikuwa anataka utajiri uremain mahali alikuwa, na aliwaua akawaangamiza wengi ili utajiri ukae kwake. Na this Jehoram, Mungu mwenyewe alisababisha akafa kifo cha uchungu sana. Na hii maandiko yote nanena iko katika Second Chronicles chapter 21. Ukisoma kuanzia mstari wa 4 kuteremka, utaweza kuona ni kwa nini nasema haya. Nakumbuka nikisimama mahali hapa na nikaweza ku share ya kwamba he died of a disease that was very painful. Remember, he was a king, and the Bible details it ya kwamba he died in great pain. Hiyo iko katika verse 19. He died in great pain, na alikufa na uchungu kwa nini? 19 inasema, in the course of time, at the end of the second year, his bowels came out because of the disease, and he died in great pain. Mimi nakwambia hivi, kama uko katika uongozi na kama unatenda kinyume na Bwana, unaweza kuwa uko mahali pale ukadhani ya kwamba Mungu amenyamaza, akidhani ya kwamba amenyamaza kwa sababu hana nguvu. But I'm here to tell you that it is recorded in the Bible of kings that were there, kings that misbehaved, kings that killed the people that were around them so that they could retain that particular world. But God himself made sure that such kind of kings got to die. And they did not just die, they died a painful death. I'm saying this because this guy Jehoram alikuwa ni grandfather ya yule ambaye ningetaka tuguzie siku ya leo. Haya, nimesema grandfather. Alikuwa pia na kijana ambaye alikuwa anaitwa Ahazia, ambapo babake alikufa. Ahazia, I'm now in chapter 22. Ningetaka tukue very makini tukaweze kusikia, kwa sababu I'm trying to shorten a very detailed scripture that God gave me, and I thank God because He's helping me and He's continuing to help me, and we are going to understand this together. Tutashika kile ambacho angetaka tushike. So Ahazia mtoto wa Jehoram ambaye nimemwambia kwamba alikufa a painful death.
Ahazia anaingia katika ushukani. Ahazia aliongoza mwaka hiyo moja peke yake, na alikuwa a wicked person, a very wicked person. And let me tell you, the reason why I'm touching on Ahaziah is because his own mother, mama yake ambaye alikuwa anaitwa Athalia, mama yake alikuwa ni mama mmoja mkorofi mbaya sana. Mama yake ni yeye alikuwa anamuencourage kufanya mambo mabaya. Mama yake ambapo alisikia ya kwamba kijana wake amefariki, maana kuna vile ilifika point akaweza kufa. The moment the son died, listen to this, the mother took over leadership. Unaweza imagine. I don't know whether we are together. The mother took over leadership. Na unasikia ni alikuwa anachochea kijana wake afanye mabaya, aenende na njia za vile ambavyo the King Ahab alikuwa na behave hapo awali. Mambo chukizo mbele za Bwana ndio walikuwa wanafanya. Alikuwa na encourage kijana wake, kijana wake akakufa. We will not go into the details of that. When you go home you can read chapter 22. But let me read verse 10. Verse 10 inasema, when Athaliah, the mother of Ahaziah, saw that her son was dead, she proceeded to destroy the whole royal family of the house of Judah. Anaendelea kufanya vile ambavyo bwana yake Jehoram. Si mnakumbuka tulianzia guka ya yule ambaye ningetaka tuguzie. Bado hatujaguzia yule ambaye ningetaka tuguzie. I'm giving you a background. So when she understood that my son is dead, he was the last born, I'm taking over this leadership and I'm killing everyone, everyone, everyone. So that this leadership, this reignship, ni mimi nitaongoza, na nitaongoza kwa mabavu, na nitaongoza vile ambavyo nataka, na nitaongoza kinyume na vile Mungu anataka. So she decided to kill everyone. Verse 11. But Jehosheba, the daughter of King Jehoram, took Joash, son of Ahaziah, and stole him away from among the royal princes who were about to be murdered, and put him and his nurse in a bedroom. Because Jehosheba, the daughter of King Jehoram and his wife of the priest, because Jehosheba, the daughter of King Jehoram and wife of priest Jehoiada, was Ahaziah's sister, she hid the child from Athaliah so that she could not kill him. He remained hidden with them at the temple of God for 6 years while Athaliah ruled the land. Na sijaribu kusema nini? Najaribu kusema ya kwamba hata kama huyu Athalia mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mwanamke mbaya, hata kama aliamrisha ya kwamba watu wauawe, na ni ukweli watu waliuawa, kuna kamoja kaliepuka. Kuna kamoja ambako ningetaka tukaweze kujua kanaitwa Joash. Alikuwa anaitwa Joash. Aka kakijana kalikuwa kanaitwa Joash. Anti yake aliangalia akaona haka hakatauawa, haka ni kukaficha nitakaficha. Na ni ukweli alikaficha. Na alikaficha katika temple for a period of 6 years without Athaliah knowing this. I needed to give you that background so that when we read chapter 23, hatutakuwa tuna hang. So let us read chapter 23. In the seventh year, Jehoiada showed his strength. Jehoiada ni nani? Hizi majina zinaweza kuchanganyisha. Ukisikia nikisema Jehoiada, jua ni pastor, priest wa hiyo wakati, priest ambaye alikuwa ni bwana wa yule msichana ambaye alificha haka kakijana kadogo. Alikuwa anaitwa Jehoiada. Ukisikia nikisema Jehoiada, unajua ni priest. So akaweza kufanya nini? In the seventh year, Jehoiada showed his strength. He made a covenant With the commanders of units of 100, Azariah son of Jeroham, Ishmael son of Jehohanan, Azariah son of Obed, Maaseiah son of Adaiah, and Elishaphat son of Zichri. They went through Judah and gathered the Levites and the heads of Israel, of the Israelites' families from all the towns. When they came to Jerusalem, the whole assembly made a covenant with the king at the temple of God. Nimewaambia Jehoiada alikuwa ni pastor. Jehoiada akaangalia akaona enough is enough. This lady ambaye anaitwa Athalia si mtu mzuri na hata haongozi jinsi ipasavyo. God arose a holy anger in him. And this is what happened. He assembled people and he gathered up strength. You can imagine you're a pastor. There is a particular leadership going on that is not of God. And you gather up strength, and God gives you the strength to call on him and to call on people that are in various leadership roles, ukaweze kuassemble, mkuwe na agreement ya kwamba kuna mambo lazima yakaweze kubadilika katika ile nchi. Na akaweza kuwagather Levites na different leaders ambao walikuwa katika ile territory ya Israel. Jehoiada said to them, the king's son shall reign as the Lord promised concerning the descendants of David. Akawaambia hivi, haka kakijana kadogo, haka ka miaka 7, haka lazima kataingia katika ushukani, kwa sababu kuna vile ambavyo Mungu aliahidia Daudi, na aliahidia kusema vipi? Aliahidia kusema, nevertheless, because of the covenant the Lord had made with David, the Lord was not willing to destroy the house of David. There's that particular covenant that God himself had made sure that alimwambia, akamwahidi nini? Akamwambia hakutawahi kosa kiongozi katika nchi kutoka lineage yako, kwa sababu umenifurahisha, kwa sababu umekuwa wa kutii kile ambacho nimekuwa nakuambia ukafanye. So there is that covenant God had with David. And this is Jehoiada now coming in, and he's coming in and he's saying, this young child Joash lazima aingie katika ushukani. Lazima huyu mama ambaye anaitwa Athalia, huyu ambaye alijiingiza katika ushukani, huyu ambaye amekuwa akiongoza visivyo, lazima aondolewe na huyu kijana aingie. Na hii itachukua skill, itachukua a particular kind of skill, because you just don't do this anyhowly, because she's in leadership and you just don't do it haphazardly. She's likely kuleta shida. So akawaita wale viongozi, akawaambia hivi ndio tutafanya. Now this is what you are to do. Tuko verse 4. A third of you priests and Levites who are going on duty on Sabbath are to keep watch at the doors. A third of you at the royal palace, and a third at the foundation gate, and all the other men are to be in the courtyards of the temple of the Lord. No one is to enter the temple of the Lord except the priests and the Levites on duty. They may enter because they are consecrated, but all the other men are to guard what the Lord has assigned to them. The Levites are to station themselves round the king, each man with his weapon in his hand. Hapa ningetaka kuelezea kidogo. Tumesoma ya kwamba kulikuwa a third of the priests and Levites on duty, walikuwa wameambiwa hapa ndio mtakuwa. A third wengine wakaambiwa mtakuwa hapa kwa royal palace, na hawa wengine third mtakuwa katika foundation gate. In short, alikuwa na wapanga, na hakuwa na wapanga tu hivi hivi. Tunaona ya kwamba wale ambao walikuwa katika wale ambao ni Levites ambao walikuwa wamezingira huyu kiongozi ambaye alikuwa ni mtarajiwa, walikuwa na weapons.
Ready to strike, because kungekuwa pengine na shida, hawangetaka huyu kijana akaweze kuumizwa. So you're a Levite, you're a pastor, you're a priest, you're there and you're holding your weapon, you're ready for battle. Me, I can just, hata sijui niseme nini. I believe we are getting the mental picture of all this. Anyone who enters the temple must be put to death. Stay close to the king wherever he goes. Mhakikishe ya kwamba macho yenu hayatoki kutoka kwa haka ka kijana ambako kanaitwa Joash. Haya, tuendelee. Verse 8. The Levites and all the men of Judah did just as Jehoiada the priest ordered. Each one took his men, those who were going on duty on the Sabbath and those who were going off duty, for Jehoiada the priest had not released any of the divisions. Then he gave the commanders of units of 100 the spears and the large and small shield that had belonged to King David and that were in the temple of God. Akapeana zile silaha ambazo zilikuwa zinatumika na Daudi hapo awali, akawapatia. Huyu ni yule Jehoiada mwenye niliwaambia, nikisema Jehoiada unakumbuka ni yule pastor ring leader wa history yote. So akawapatia shield na akawapatia spears zile ambazo zilikuwa zinatumika na Mfalme Daudi ambapo alikuwa kiongozi wakati ule ambapo alikuwa kiongozi. Alikuwa anafanya hivi kwa sababu they wanted to transfer leadership. Verse 10. He stationed all the men, each with his weapon in his hand, round the king, near the altar, at the temple of the south side of the north side of the temple. Verse 11. Jehoiada and his sons brought out the king's son and put the crown on him. They presented him with a copy of the covenant and proclaimed him king. They anointed him and shouted, "Long live the king!" Unaona, Jehoiada mi ananifurahisha kwa sababu alikuwa ni priest, alikuwa hata na vijana wakubwa, na anaonekana ya kwamba hana ile wivu ya kwamba vijana wangu hata wanaweza take up hii leadership. He did not have that kind of jealousy. Instead, we are seeing him together with his sons, they are making sure that huyu kijana mdogo anapata ile leadership ambayo inahitajika, ambapo hata anavalishwa crown, wanaweza kushout "Long live the king." Sasa hapa ndio ningetaka tushike vizuri story yote ikihappen. Athalia, yule mama alikuwa tu na issues. Yule mama alikuwa ameongoza miaka 6 na ubavu na vile anataka, alikuwa wapi? Sikia nini inaendelea hapo chini yake, verse 12. Verse 12 inasema hivi: When Athaliah heard the noise of the people running and cheering the king, she went to them at the temple of the Lord. She looked, and there was the king standing by his pillar at the entrance. The officers and the trumpeters were beside the king, and all the people of the land were rejoicing and blowing trumpets, and singers with musical instruments were leading the praises. Then Athaliah tore her robes and shouted, "Treason! Treason!" Athalia ameangalia akaona hawa wameweza kunitoa katika leadership. Hawa walikuwa washajipanga. Hawa hata ni kushangilia, wanashangilia ya kwamba wako na kiongozi. Na mimi ndio mimi hapa ndio nilikuwa naongoza. Ni kama nimechezewa mchezo fulani. Ni kama hii story yote, it is not in my favor. So what did she do? She tore her robes. Akararua mavazi yale ambayo alikuwa amevaa. Akararua na akashout, "Treason, treason." Alikuwa anamaanisha hii yote inatendeka hapa haitendeki vile ambavyo inafaa. Hawa watu wanafanya kinyume. Lakini kuna mtu wa kumsikia kweli? Kama alikuwa anaongoza vibaya, Kama hawa wana usher in a new king, na tunaelezwa kwamba they were shouting, they were praising, they were happy. Do you really think there is anybody who gave her the attention she so much was trying to catch from these people? Kuna mtu alimsikiza. Sikia verse 14. Jehoiada the priest sent out the commanders of units of 100 who were in charge of the troops and said to them, "Bring her out between the ranks and put to the sword anyone who follows her." For the priest had said, "Do not put her to death at the temple of the Lord." So they seized her as she reached the entrance of the horse gate on the palace grounds, and there they put her to death. Mimi ningetaka ushike vizuri hapa. Huyu ni kiongozi ambaye ameongoza miaka 6 na amekuwa akiongoza visivyo. Na siku moja Mungu anasababisha yule ambaye alikuwa ni kuhani ambaye anaitwa Jehoiada, anasababisha huyu Jehoiada apate nguvu ya kuface na kuhakikisha hii usherati, hii mambo fani fani imekuwa ikiendelea, lazima ikuje mwisho, ifike an end. Mungu anampatia strategy, anamwambia organize people, a third of the Levites wakuwe hapa, a third hapa kwa Royal Palace, a third katika foundation gate. Akahakikisha ya kwamba anaorganize wakuu wa nchi na anawaorganize na wanamsikiza. Na Mungu anahakikisha kwamba hii yote inapotendeka, Athalia hajui, Athalia haelewi ya kwamba wanapanga njama kumwondoa katika uongozini katika ile nchi. Na tunaona ya kwamba ambapo kijana Joash amewekwa into leadership, tunaona ya kwamba kuna kitu ambacho kilitendeka. What happened is that iliamrishwa na Jehoiada. Jehoiada mwenye nimewambia nikimmention na kujua ya kwamba ni yule priest, yule pastor, yule alihakikisha ya kwamba hii yote imetendeka na mwenye aliorganize. Tunaona ya kwamba aliwaambia hivi, mhakikishe yule yeyote yule ambaye anafuata huyu Athalia, mhakikishe ameuawa. Si tumesoma hivyo verse 14? Mhakikishe ya kwamba ameuawa. Na sio hivyo tu, mhakikishe huyu mama ameuawa, na hata uawa hapa hii area, hata uawa hapa katika mahali hapa ambapo tuko, mahali ambapo tumegather, mahali ambapo tunaendelea na sherehe, mahali ambapo pengine huwa tuna worship. Hii yote haitendeki hivyo. Hii itatendeka, atapelekwa mahali nje ambapo atauawa. Na tumesoma ya kwamba aliuawa. Tumesoma ya kwamba mstari wa 15 unasema, so they seized her as she reached the entrance. Kwa hivyo alikuwa na nguvu sana huyu mama, alikuwa anang'ang'ana aingie, wakamvuta kwa nguvu, wakamuondoa katika ile entrance ambayo alikuwa anataka kuingia, na ambapo walimvuta wakampeleka nje on the palace grounds, and they put her to death, wakamuua. 16. Jehoiada then made a covenant that he and the people and the king would be the Lord's people. Unaona, anafanya agano ya kwamba sisi tutakuwa watu wa Mungu. Ningetaka tushike vizuri hapa kwamba katika leadership ya huyu Athalia, katika leadership ya Ahazia ambaye alikuwa ni mtoto wake, na katika leadership ya bwanake yule ambaye tulisoma tukasoma alikuwa anaitwa Jehoram. Mnakumbuka mwenye niliwaambia alikufa na uchungu ndani yake na alikuwa kiongozi. Katika hizi leadership zote, yale madhabahu ambayo yalikuwa yameinuliwa yalikuwa madhabahu ambayo hayakuwa ya Mungu. Na ambapo wameweka kiongozi mpya, huyu priest ana make covenant na anasema nini? Anasema he and the people and the king would be the Lord's people.
So kuna mabadiliko ya ile altar ambayo wana service. Initially they were servicing the wrong altar. They were doing against God's instructions. Lakini hapa anarekebisha, anasema sisi sasa vile hii uongozi imechukuliwa na huyu kijana, sisi tuko side ya Mungu. Na kuna kitu kinaendelea baadaye hapo. Hebu tusome verse 17. All the people went to the temple of Baal and tore it down. Unaona, kulikuwa hata na madhabahu ya Baal. Na haya madhabahu watu wenyewe ambapo walisikia ya kwamba tuko side ya Mungu, walishikana pamoja wakiwa wengi, wakaenda wakang'oa yale madhabahu, wakahakikisha ile temple iko chini, wakaibring down, ili kusikuwe na mmoja ama wawili ambao watafikiria kurudi kuanza kuworship miungu ya kigeni kama jinsi ambavyo walikuwa wamewekewa ile background. Kulikuwa na hiyo foundation mbaya. So wakaenda wakafanya nini? They tore it down. They smashed the altars and idols and killed Mattan the priest of Baal in front of the altars. Ai ai. Hata kulikuwa na pasta hapo kwa hiyo, si tunasikia anaitwa Mattan. They killed Mattan the priest of Baal in front of the altars. Watu walikuwa wamekasirika. Si Athalia ameenda chini, hata Baal zake chini, hata kiongozi wa ile Baal pia yeye alikuwa anaitwa Mattan, pia yeye nini chini. So it was a very bad day kwa wale ambao hawakuwa wanamwabudu Mungu mwenyewe, Mungu ambaye anafaa. Verse 18. Then Jehoiada placed the oversight of the temple of the Lord in the hands of the priests, who were Levites, to whom David had made assignments in the temple, to present the burnt offerings of the Lord as written in the law of Moses, with rejoicing and singing, as David had ordered. He also stationed doorkeepers at the gates of the Lord's temple, so that no one who was in any way unclean might enter. Unaona, Jehoiada anaendelea kuhakikisha ya kwamba ni ukweli, tumesema sisi tutarudi kuabudu Mungu, tutarudi kuservice madhabahu yake pekee, na tunaona ya kwamba hata anaendelea kuweza kuwa instruct. By the way, David hivi ndio alikuwa amesema, hivi ndio tulikuwa tunafanyaga hiyo wakati, na hii ndio tunafaa turudishe. Tuhakikishe ya kwamba tumeingia katika mambo ya kuabudu Mungu na tunamwabudu kikamilifu jinsi ipasavyo, na hata akaweza kuappoint Levites, akaappoint ni akina nani na nani na nani wataweza kuwekwa kama viongozi mahali pale, na ikafanyika kama jinsi ambavyo ilikuwa inafanyika hapo awali, ambapo walikuwa wanaongozwa na Daudi mfalme, Daudi ambaye hakuwa amejichanganya. Verse 20, he took with him the commanders of hundreds, the nobles, the rulers of the people, and all the people of the land, and brought the king down from the temple of the Lord. They went into the palace through the upper gate and seated the king on the royal throne. And all the people of the land rejoiced. And the city was quiet because Athaliah had been slain with the sword. Tunaona ya kwamba kuna wale ambao walifurahia sana leadership na reignship ya huyu ambaye anaitwa Athaliah imeenda chini. Na kuna wale ambao hizi vitu ziki happen ilishtua country sana. You can imagine all this is happening, the leader is dying, Baal worship is being brought down, the temple is being brought down. Many things are happening in a very, very quick way, and people are just in shock. People are just wondering, ai, hii story yote kunaendaje? And I'd like to mention that this is a story that goes on all the way to chapter 24. Na hapo ndio unaona hiyo jina Joash yenye nilikuwa nawaeleza. Joash ni yako kakijana kadogo kenye kalipewa leadership Na mimi nafurahishwa na kile ambacho kinatendeka verse, kuanzia verse 1 kuteremka, hatutaisoma. Ningetaka tu kuguzia. Niseme ya kwamba Joash was erected king. Athaliah heard the shouts. Ile wakati alisikia akajaribu kushout treason, treason, lakini tunaona ya kwamba aliwekwa kule nje akauawa na mambo yake akaisha na yakaisha hivyo. Hivyo ndivyo jinsi Mungu anasema ya kwamba kile chote ambacho kilikuwa kinaonekana ni kana kwamba kimepata umaarufu zaidi yake, yule ambaye alikuwa anaona ni kana kwamba ako juu zaidi ya Mungu, anafanya kile ambacho anataka akidhani ya kwamba Mungu amesahau. Mungu anasema ya kwamba kama jinsi ambavyo nilihakikisha ya kwamba kijana mdogo ambaye ni Joash, kijana mdogo aliwekwa katika leadership, wewe ukaulizwa mara ngapi na ni seasons ngapi tumesoma katika Biblia tukasikia ati kijana wa 7 years ndio anaongoza nchi na watu wanatii. Ati venye katasema kwa kijana hivyo ndio tutafanya. Na mimi nafurahishwa na Jehoiada, maana Jehoiada anaonekana ya kwamba aliendelea kumentor huyu kijana. Maana ukisoma hapo 24 kuendelea inaonyesha vizuri ya kwamba ambapo aliingia into leadership, ali reign for around 40 years. That is what is recorded, if I'm not wrong. Joash was 7 years old when he became king and he reigned in Jerusalem for 40 years. Na yale ambayo alifanya katika hii 40 years, alifanya mambo mazuri. Shika hapo vizuri. Alitenda mambo ambayo yalifurahisha Mungu. Alihakikisha ya kwamba kuna mambo ali bring down. Na mimi alinifurahisha ambapo nilisoma story yake. Of course kuna mambo ambayo alikosa kumaliza kabisa kabisa, lakini kuna yale ambayo alifanya. Na hii story ambapo niliangalia, mimi niliweza kujifunza mawili matatu. Kuna yale ambayo nilijifunza. Number one, do good. Take your position. Just like Jehoiada alifanya. He ensured the right person took over leadership. Ambapo alipromptiwa, ambapo Mungu mwenyewe alisababisha hili jambo likaweze kukua ndani ya moyo wake kwa muda, na akamwambia ni leo, ni leo, na leo ndio unaenda kuhakikisha kwamba huyu Athalia anatoka, huyu kijana ameingia. Hakuwa na ile uoga, maana angeingiwa na uoga, angeangalia aone ya kwamba huyu mama kazi yake inakuwaga kuua watu, so huyu mama anaweza niua anytime. Hakuangalia hivyo, alifuata sauti ya Mungu na akajitia nguvu, na hakika Mungu akampatia ushindi. Hivyo ndivyo Mungu mwenyewe anasema katika maisha yako. Kuna kile ambacho angetaka na anahitaji ufanye, lakini anahitaji ukuwe na ile ujasiri. Ukuwe na ile ujasiri ambapo anakuambia ufanye jambo fulani, hakika unajua umesikia kile amesema, go ahead and do it. He's going to equip you. Another lesson we get to learn is that wrong rulership or wrong leadership, it never lasts long. Na God gave the people the right leader, Joash at age 7, who was helped or mentored by Priest Jehoiada, alitake over leadership. Another lesson ambayo tunaweza pata kutoka hii story ambayo tumesoma siku ya leo, God's covenant with David remained. There will always be someone who takes over kingship in your lineage. Hiyo covenant ambayo ilikuwa hapo awali, watu pengine walikuwa wanajiuliza, na hii covenant Mungu aliambianga David, na huyu mama yake huyu Athalia ndio huyo. Tulikuwa na kiongozi mwingine alikuwa tu na issues, tulikuwa na mwingine alikuwa tu na issues. Hii kweli itaweza kuwa ina happen kweli? Indeed it happened. God's timing is always perfect. God's timing, akiamrisha jambo fulani likatendeke na litatendeka wakati fulani fulani, that is what happens. And then another thing, Baal's temple and its priests walikuwa totally destroyed. Na hiyo tuliona katika verse 16 and 17. That particular kind of governance in terms of Baal and his worship, it was replaced by God's rightful people who are servicing the temple and the right reign. Yule ambaye alichukua ushukani Aliingia katika ushukani na akafanya kulingana na jinsi Mungu alihitaji akafanye. Kulikuwa na ile rejoicing over the right leadership, na kulikuwa pia na mourning ambayo ilikuwa inatendeka over the death, actually the drastic death of Athaliah. She was slain. Mimi sijui ama mnashika slain ni nini. Slain ni kukatwa, ni hapo hapo. You can imagine a queen. She has been here, she has been misleading people, she has been doing bad things. But God himself is showing us through his scripture today that such kind of people, they do not last long. They do not last long. Choose today which altar you're going to service. That is what you're going to choose. Ni nini hiyo? Oh, ni altar gani hiyo utakuwa wa kuservice? Utaservice altar ya Mungu ama utaservice altar ya kishetani? Baal worship ile ambayo ilikuwa inaendelea. Na tunaona ya kwamba kuna wakati ilifika ya kwamba hii Baal worship ambayo ilikuwa imeinuka kwa muda, ambayo ilikuwa inaonekana ni kana kwamba haiwezi isha, Mungu mwenyewe alisababisha ya kwamba hii Baal worship na hii leadership na hii governance imekuja to total ruin na ikaweza kubadilishwa na ikaweza kureplaciwa na Mungu mwenyewe, akihakikisha ya kwamba kiongozi wake amewekwa mahali pale, anaongozwa vizuri, anasaidiwa katika kile chote angehitaji kufanya, kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo. And then here God is giving a chance to us to come back to him, to come back to Christ. He's our overall Savior. And I'm saying this because we will not touch any other scripture today. I usually touch on the old and then the new, but allow me today to just touch on that story. The story that we've touched on ambayo iko katika 2nd Chronicles 23, 1 to 21. Na nimewaeleza ya kwamba ukienda nyumbani unaweza anzia chapter 21, chapter 22, 23, 24. Unaweza zisoma hivyo ukifuatanisha polepole kulingana na jinsi ambavyo utaelewa. Na hata unaweza tumia ile scripture, ile manuscript, or rather not manuscript, ile language ambayo unaelewa. Just take and read and ask God, what is it that you're teaching me today? But here is what God is saying. God himself is saying his timing is always the best. The timing for Athaliah to go down came. It was a drastic one. It was a drastic one because she never expected this to happen. Walijipanga wale ambao walikuwa wanahusika kuhakikisha ya kwamba ameondolewa. Kijana tu kako pale, haelewi nini inaendelea, but things were happening. And let me tell you, God's chosen servant, yule ambaye alikuwa ni Joash, akaingia katika ushukani. Hivyo ndivyo Mungu mwenyewe anasema kuhusu maisha yako. Wewe ambaye umekuwa ukienenda safari ukidhani ya kwamba ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida kwamba nafanya maovu na hakuna kitu Mungu hakuna maafa yoyote nimeona so far. So let me continue with my wickedness. This is a wake-up call. Athaliah never saw this coming. Huyu mwanamke hakuona ati leo nimeamka, nimeoga, nimekaa, ati nakuja kung'olewa kutoka kwa kiti. Hakuona hiyo. Lakini it was so serious, alitolewa, akapelekwa hapo nje akauawa. Baal worshiping ikaisha hiyo area. Mambo yakabadilika, yakabadilika, yakabadilika. Na hivyo ndivyo Mungu anahitaji ukaweze kufanya. Wewe katika maisha yako, jiite kwa mkutano ujiulize, am I servicing the right altar? Am I servicing God really? Or I'm doing things against his instruction? Things that make him sad. Ambapo ananiangalia anaona vile naenenda katika maisha yangu. God himself is very clear. You are either for me or you are against me. It's very simple. You have a choice. And when you make a choice, when you decide to take a particular route, actions zile Na consequences zake baadaye. Na hata wa sasa kuna zile actions zile ambazo umekuwa ukifanya na unaona hakika hizi hazinielekezi kule ambavyo nafaa kuenenda. Mungu mwenyewe anahitaji urudi, umrejelee, umuombe msamaha, umuombe akakuongoze, akakusaidie ukafanye kile ambacho angehitaji ukafanye. Hakukuumba tu bure, hakukuumba ukuje uexist uexit hivyo tu, ati hatuna background mzuri tukisikia story yako. He is a proud father when he sees you take the right decision, take the right choice, na unaenenda njia zile ambazo anakuelekeza. Pengine uko mahali pale ungehitaji Kristo akaweze kuingia ndani ya moyo wako, akaweza kubadilisha maisha yako. Ningekuomba ukarudie hili ombi nyuma yangu. Dear Lord Jesus, I come before you. I do accept that I am a sinner in need of your saving grace. Lord, I just pray that you may accept me just the way I am. Help me, Lord. Help me to follow your ways. Forgive me for every sin I have committed, knowingly or unknowingly. I want to join your camp. I want to join your side. I want you, Lord, to save me. I am in need of your saving grace. Help me, Lord. I am willing to follow you all the days of my life. And if you pray that particular prayer, believe you me, God himself anajua story yako, anakuelewa. Watu wanaweza kosa kukujua, wanaweza kosa kukuelewa, lakini Mungu anakujua, amesikia lile ombi na anaenenda kubadilisha maisha yako, anaenenda kukusaidia. Join a good Bible-based church wherever you're at. Ingia ukaweza kushiriki pamoja, maana popote wawili watatu wanashirikiana au wanaweza kukuja pamoja kutafuta uso wa Bwana. Hakika Mungu huwa anasikia yale maombi na anaweza kuongoza hawa watu. Mbarikiwe, mbarikiwe sana.